Bei ya mafuta ni bado changamoto. Sheli za huko juu bado mafuta hayajashuka. Bado mafuta yako juu, nauli bado ziko chini, kwa hiyo ina maana kwa hiyo tunakumbana na changamoto nyingi. Tunaumia kwenye mafuta, tunaumia na barabarani humo, basi shida tupu yani.
Hali ni mbaya baba, hali ni mbaya. Mtaani hali ni mbaya, unga kilo 2000, mchele kilo 3000. Tunatoboa kweli maisha haya? Serikali tuangalie sasa, watu hali ya chini tunaumia. Mafuta yanapanda sana afu nauli inapanda kidogo.
Mafuta bado yanatubana brother, likia na zipandishwe. Mafuta bado yanatubana sana. Yaani posho zetu zote sasa hivi zinaenda kwenye mafuta yani. Posho zote zinaenda kwenye mafuta. Bado hali ni ngumu vile vile yani. Mimi nachoomba mafuta bado washushe kidogo. Watu hata 500 kidogo na si tubalance. Bado inatubana sana yani.
Kwa hali ya mafuta jinsi ilivyo, wanavyoshusha shilingi 100 ndio wetu wamepunguza bei, shilingi 100 imepungua. Hiyo bado kabisa, kutokana na hali ya maisha yetu jinsi yalivyo, ni kumfanya mwananchi aishi katika hali ya ugumu kwa kweli. Yaani maisha yanakuwa magumu kwa sababu ya mafuta. Kwa mimi ningeshauri serikali ishushe mafuta zaidi bei, yani bei ishuke zaidi kama 2600 hivi ndio ingetusaidia zaidi.
Najua kupanda kwa mafuta kuna athari nyingi sana kwenye uzalishaji, especially kwenye masuala ya uchumi. Umeona hata bei za usafiri zinapanda, gharama za uzalishaji kwenye viwanda zinapanda, gharama za zote tunatumia nishati ya mafuta inapanda. Lakini sote tunatamani kwamba bei ishuke, lakini kupanda na kushuka kwa bei kuko kwenye control ya soko la dunia. Sasa mategemeo yetu ni kwamba kama dunia itaendelea kuwa sehemu salama kunakozalishwa, mafuta yakapatikana kwa kiasi kinachotosheleza, automatic kwenye hizi nchi ambazo zilikuwa zinazalisha za Russia na Ukraine, na ambacho kiasi kinazalisha kwenye hizi nchi za Arab kitaendelea kuwa king, automatic upatikanaji wa mafuta utaendelea kuwa kwa bei nzuri.
Nikiripoti kutoka hapa stendi ndogo ya daladala ya Mbezi jijini Dar es Salaam, mimi ni Onesmo Milanzi wa EATV.